Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi kutoka hapa Uzima Wako TV, Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu unayesikia sauti hii, ni siku nyingine ambayo ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa ajili ya uhai ambao ametupatia. Ni wazi kabisa ninaamini ya kwamba utakuwa ni buheri wa afya, lakini ikiwa ni kinyume na hapo, basi Mungu wetu wa mbinguni na akutendee kwa kadri ya hitaji lako. Rafiki, leo hii ninapenda tuzungumzie mada juu ya msamaha au nguvu ya msamaha kupitia Yesu Kristo. Kumekuwa na dhana nyingi sana ambazo zinatesa akili ya mwanadamu ya kwamba je, msamaha ninawezaje kuupata? Au ninapomwomba Mungu msamaha ninawezaje kujua kwamba nimesamehewa? Lakini pamoja na hayo ya kwamba huu msamaha hasa una faida kwa nani? Je, una faida kwa Mungu au una faida kwa mwanadamu? Hivi ni vitu ambavyo kwa dakika chache takribani kadhaa hapo tutajifunza na kubaini, na kwa uongozi wa Mungu mwenyewe tutaomba aweze kutusaidia. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Nisaidie, msaidie msikilizaji tupate kuyaelewa haya na uongozi wako pamoja nasi, ili hatimaye tukaelewe hila ya shetani juu ya kanuni ya msamaha na namna msamaha unavyokuwa. Naomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu Kristo, ule Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mpendwa msikilizaji wangu wa Uzima Wako TV, nipende kukupa kisa cha mtu mmoja katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 8. Kuna kisa hapa ambacho kinasema, natazama wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani, na Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Ni Mathayo 9 mstari wa 2 hadi ule wa 8. Rafiki yangu, pengine ni mara nyingi umekuwa ukisema ninaweza kujua na kuamini kwamba Mungu atanisamehe dhambi zangu, lakini ni vigumu kuamini kwamba anaweza kukulinda usitende dhambi. Lakini kwa namna hiyo unayo mengi ya kujifunza kuhusu kile msamaha wa dhambi unachomaanisha. Ni kweli kwamba mara nyingi unakuwa na kiwango cha amani kwa kuamini kuwa Mungu husamehe dhambi zako, lakini unajinyima mwenyewe baraka nyingi kupitia kushindwa kwako kuelewa nguvu ya msamaha. Yaani una uwezo wa kuamini kabisa na unaamini kabisa kwamba Mungu anasamehe dhambi zako, lakini bado unashindwa kuelewa ya kwamba nini nguvu ya msamaha au kuna baraka gani ambazo zinaambatana na msamaha. Tunaona baada ya Yesu kumwambia huyu aliyepooza ya kwamba inuka ujitwishe godoro lako, aliweza kuinuka ni kupitia kuamini kauli ya Yesu, akatii, na kwa imani hiyo hiyo aliyoishikilia akapata kupona. Ni mara ngapi mimi na wewe sasa ambapo tumeamini juu ya Biblia, neno la Mungu linapotupa maonyo, linapotupa maelekezo, linapotutia moyo, je, tumebaki kuyaona maandishi kama maandishi ama tunayaamini na kuyatendea kazi? Kama huyu aliyekutana na Yesu Kristo na akaambiwa jitwike godoro lako, kitanda chako uende, naye kwa kuamini akaondoka. Ni mara ngapi sasa unapokuwa ukimuomba Mungu juu ya dhambi zako umekuwa ukiamini ya kwamba amekusamehe? Swala la muhimu ni kuamini tu ya kwamba Mungu unapomuomba msamaha anakusamehe. Na la msingi ni hili ya kwamba Mungu yeye anasamehe na anakuacha huru. Na zaidi ya kusamehe, anakupa uwezo wa kuumbika upya. Tunaona baada ya maneno ya Yesu ya kwamba ondoka umesamehewa, mtu huyu aliweza kuinuka. Kumbe maneno ya Yesu hayapiti bure. Pamoja na kwamba unasamehewa, bado unapewa na uwezo zaidi wa baraka nyingi sana katika neno msamaha au katika kusamehewa dhambi zako. Lakini sasa je, mwanadamu anafaidika au ni Mungu anayefaidika na msamaha huu unaokuwepo? Ni rahisi kufikiri kwamba wakati Mungu anapokusamehe dhambi zako, basi badiliko hutokea kwa Mungu na sio kwako. Kwamba Mungu mwishowe huacha kukuchukulia kuwa una makosa. Lakini hii inamaanisha kwamba Mungu alikuwa na lalamiko dhidi yako, jambo ambalo sio kweli. Yaani kuna wakati unapoomba msamaha mbele za Mungu na unapoenda mbele za Mungu, unafikiri Mungu ana hasira, unafikiri Mungu anakuona kwa jicho jekundu. Hebu sikia, si kweli. Mungu si mwanadamu, hana kinyongo na wewe. Sio kwa sababu ana hisia kali dhidi yako moyoni mwake ndiyo maana anakusamehe, bali ni kwa sababu ya kitu fulani moyoni mwako. Mungu yuko sawa, wewe hauko sawa. Hivyo Mungu anakusamehe ili uweze kuwa sawa. Haleluya. Kwa hiyo katika zana ya msamaha, hebu tuache kumlinganisha Mungu na wanadamu. Unajua shetani huyaleta mawazo mioyoni na akilini mwetu ya kwamba unapotenda dhambi unakuwa tayari Mungu amekuchukia. Lakini fikiri, Yesu aliacha enzi na utukufu mbinguni ili aje kumfia mzambi. Lakini vivyo hivyo malaika walianguka kule mbinguni dhambini wakamfuata shetani. Kwa nini Yesu asingekuja kufa kwa ajili ya malaika, akaja kufa kwa ajili yangu na wewe mwanadamu? Ni kwa sababu wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Ni kwa sababu Mungu anakupenda. Kwa dhana hiyo hiyo ni kwamba unapoanguka dhambini, unapoteleza dhambini, Mungu yuko busy, Mungu yuko makini kuhakikisha ya kwamba unarejea mikononi mwake. Hana hasira na wewe. Kumbuka hilo. Hana hasira na wewe, ana upendo wa agape, upendo usio na kipimo, upendo usioelezeka. Anakupenda sana mpendwa. Haleluya. Hebu mpe Mungu utukufu kwa hilo, kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu anatupenda, hana hasira na sisi tunapoanguka dhambini, bali anahitaji mimi na wewe turudi miguuni pake na kumuomba msamaha. Na anapotusamehe ni kwamba ili tuendelee kuwa huru na kuendelea kuwa na amani. Lakini shetani, unapotenda dhambi, bwana msikilizaji wangu, anakuambia unaona sasa Mungu huyo, umeona sasa jinsi roho yako inapoumia na kutaabika juu ya dhambi, ni kwa sababu mshauri Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakuonyesha dhambi. Shetani anaitumia fursa hiyo ya Roho Mtakatifu kukuonyesha dhambi, kana kwamba tayari sasa Mungu anakuchukia. Lakini hapo Mungu anakuwa anakutaka ukiri dhambi zako ili uendelee kuwa na amani. Shetani anakuambia Mungu hakupendi hapo, ondoka uweponi mwake. Na ndipo utaona taratibu unaacha kusoma neno la Mungu, unaacha kuhudhuria ibada, unaacha kuhudhuria mikutano, ni kwa sababu ya kusikia sauti ya shetani. Lakini sauti ya Roho Mtakatifu inaposema nawe juu ya dhambi na hatia zako, ni kukutaka usogee karibu na uwepo wa Mungu mwenye huruma, akusamehe ili uendelee kuwa sawa na amani zaidi. Rafiki yangu, sijui unaponisikia wasaa huu uko katika mazingira gani, sijui wewe unafanya kazi gani, sijui wewe una tabia gani ambazo zimekushinda na zimekuwa sugu. Rafiki, pengine ni ukabaji, pengine ni kula rushwa, pengine ni uzinzi, pengine ni ujambazi, pengine ni ukatili, na dhambi nyingine zote unazofikiri ni kubwa, unazofikiri ni kubwa. Lakini nikwambie wasaa huu unaposikia sauti hii, ukiwa na moyo wa toba na wa unyenyekevu na kwa kujitoa, Mungu anakusamehe kabisa. Uwezo ulioondoa hali yake ya kupooza kwa yule mgonjwa aliyepooza na kumpatia nguvu ulibaki ndani yake kadri ambavyo aliendelea kushikilia imani. Hali hii imeelezwa na mtunga Zaburi wakati aliposema, nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaizimarisha hatua zangu. Ni Zaburi 40 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Mpendwa, katika maneno ya Mungu kuna uzima.
Yesu alisema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima, Yohana 6:63. Neno lililopokelewa kwa imani huleta roho na uzima wa Mungu nafsini mwako. Hivyo unaposikia maneno jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako, na kuyapokea maneno hayo kwa toba kama maneno ya uzima ya Mungu aliye hai, maisha mapya huanza ndani yako. Unakuwa mtu tofauti. Ni nguvu ya msamaha wa Mungu ndiyo pekee yake ambayo hukufanya usitende dhambi. Mpendwa, hakuna yeyote ambaye unamuona anamtumikia Mungu. Hakuna yeyote ambaye unamuona yuko uweponi mwa Mungu. Labda alikunywa dawa fulani au alifanywa kitu fulani hivi, ndiyo maana unamuona yuko katika uchamungu. Hapana, ni kukubali tu maelekezo ya Mungu na kumwomba Mungu akuongoze na kusoma neno la Mungu na kuishi kwa unyenyekevu mbele za Mungu hufanya badiliko. Hivyo usifikiria kwamba nitabadilika lini, matatizo yangu haya nitabadilika nini, dhambi zangu hizi nitaziacheje. Ni pale tu unapokuwa ndani ya Kristo, Kristo anakuwa ndani yako, ndipo unaanza kutenda matendo mema. Hatuyawezi mambo haya kwa nguvu zetu wenyewe. Rafiki yangu, ninatoa wito kwako. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Unapotenda dhambi, usijihisi mpweke na kwenda mbali na Mungu, bali ni wasaa mzuri sana wa kusogea karibu na Mungu, kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujali. Mungu nisaidie, Mungu akusaidie. Unapopata ujumbe huu, unapopata tafakari hili, hebu mwambie na mwenzako, maana shetani hapendi tufahamu jinsi Mungu anavyotupenda, bali shetani anataka tuone Mungu anavyotuchukia. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa somo hili. Nisaidie, msaidie msikilizaji, tuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.